I'd like to send my condolences to the family and friends of Professor Magoha. He was not only a public figure, but Magoha was an intellect. We've lost someone who was really good in what he was doing.
Been a really nice person. He's used to stand his ground, and he has done a lot of things in the education center, especially in the colleges.
Kila kitu wakati tuko dunia hii tutegemee Mungu, na kama hiyo kifo alifanyika ni Mungu ndiye anajua. Na tukikuwa wachungaji sana vile Mungu anapenda nchi yetu ya Kenya, tunaomba bali hata hiyo waziri bali alibariki Mungu bali amechukua achunge yeye na abariki.
I can say Magoha was a great son of this land. He did oversee one of the toughest reforms, I can say, in the education sector. Also curbed exam cheating. We remember him for that. He steered the education sector during COVID. So I can say it's a big loss to this country, and he will be remembered long, long after he's gone.
Mimi CBC naijua CBC vizuri kupitia George Magoha na vile ameendeleza elimu. Mimi pande yangu naona sisi kama taifa tumepoteza kiongozi mkubwa sana.
Nyewe unajua mimi nilikuwa nimefanya mtihani kwa ni wakati wa Magoha. So mtihani ilikuwa tu sawa na hata yani tuseme tu wakati wa Magoha hatukuwa na uwizi wa mtihani.
Imetuhuzunisha sana kama jamii ya Kenya. Tunaona kwamba alikuwa mtetezi wa yani education stakeholders. Alikuwa ametilia maanani kwa masomo ya watoto kutoka primary mpaka ngazi za juu.
Miss him a lot. But we want to thank God that he has set up a standard that it will be difficult for those ones who will come after him to water it down. And it is my belief that the standard will be going up from where he